Habari yote wacha hawa wanakupembeleza bembeleza hapa. Cha kwanza mimi nataka kusema wale wanasema Raila achie Kalonzo, kama mtu atakuwa ni wa kuachia, huyo si mwanaume. Bwana ngoja kuachia. Ruto aliachana nani? Ruto alipambana yeye makanisani huko anatoa pesa, watu wakasema wana pesa za magunia huko tumepita. Sasa wakati Raila amejua yeye bado anataka kugombea tena, ameanza na ujanja wa chama chake kusajili watu, na unajua watu wanasajiliwa kindingi tu. Kwa hivyo Raila ashamalizana na Mombasa, Kalonzo atakuja apate mamemba tu wa Wiper wapi? Jiulize hiyo swali, unajua mnaongea hamjui. Ameenda Lamu amemalizana nayo kule kwake amemaliza, Western amepita. Sasa Kalonzo, hii chama cha PNU kama juzi uliona Raila anaenda kuwachekelea, hiyo chama cha PNU kitapata mamemba wapi? Hata Central wapi? Hata Central kitapata kweli? Tusidanganyane. Kwa hivyo Raila yeye ni mjanja kabisa na anakulanga ujanja wake, na mtabaki hapo mkimlaumu. Hakuna kuachia mtu. Mambo ile ingine ya Koome, kumtoa Koome kama mlishinda na Kawira, sasa ndiye mtamweza Koome? Jiulize, hiyo ndio swali. Saa ingine tu tukija hapo kuporomoka pa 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 pa. Kuporoka tu bila kujua, au si levi? Au si levi? Raila mwenyewe ameiunga mkono. Nani hakusikia kutoka juzi? Sasa unakuja kupoka kupweka pweka baya zile na hakuna kitu nakatwa pilipili usio ila ya kuasha nini? Raila mwenyewe amesema hii kitu si mbaya. Ruto atatafuta mjopo. Anataka tu ni jopo kama ile ingine ya National Dialogue nini Commission. Wewe anazoea tukiwa tunaunda vikundi, siende sikae pale, sipape 50 million 50,000 kila siku kikao, yeye anapelekewa. Juzi tulikuwa na hiyo NADCO, walikula pesa ngapi? Sasa Mheshimiwa Raila mwenyewe amesema si mbaya, wewe unasema ni mbaya, wewe ni nani? Na amesema tulikuwa naye kwa manifesto yetu. Kwa hivyo kuimplement hii out ni ile difference ya Ruto na ya Raila. Sasa nataka wakae waelewane, kama ni kula naye akule pale. Wewe ni kubweka bweka, watu wanatafuta ya kula waweke kwa tumbo, and you are wewe ni bure. Kwa sababu ya kocha hapa lazima tusome sheria nini hizi zinaitwa politics, uzielewe. Mtu anaweza kurusha ndio kitu hivi ubaki kubeka, kumbe kuna kitu anataka huko. Juzi mlivaa sufuria kwa kichwa, saa hii maisha niteremka. Tuulize ndio swali, tupunguke akili sisi wa Kenya. Na kama Ruto anapeleka Kenya mbaya, kuna sheria ya katiba. Kama mumeungwa na Ruto, kwa nini msichukue signatures mpeleke aimpeachwe na Senate? Katiba ni ya nini? Raila anawaambia chapter 1, ile chapter 1 ya kuuza sheria hamuna. Kazini kukaa hapa mletee tu mbweze pa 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 bure.
Swali.
Unanielewa?
Swali.
Kwa hivyo mheshimiwa,
Swali.
hakuna kuachia mtu. Kalonzo kama ni mwanaume, yeye alisema siku ile Ruto alitangaza, yeye alisema ya kwamba ataanza kampeni kwa mapema. Mwaka umeisha, mwaka umeisha. Huyo Kalonzo haja aanzishe vile aliwaambia nyinyi, aliwaambia hivi tukianza mwaka mwezi wa pili naanza siasa. Ushamuona akienda anaenda Ukambani, mahali ingine ni hapa wanaitwa Taita Taveta, Taita Taveta. Akija Mombasa ni pale Changamwe. Ni wapi hiyo? Sasa huyu ndiye anataka urais. Mimi ni kabila yake, lakini mimi si wa kusimama na mtu alisema nikifuata Raila mara ya tatu nitakuwa mjinga. Kwa hivyo wale wanamfuata ni wajinga.
Niko na swali mzee. Swali, swali, swali kama jana mheshimiwa.
Nimemaliza mimi.
Ushike swali kwanza. Nauliza Raila yeye walikuwa na ajenda ya kutengeneza nyumba za bei rahisi, lakini hawakusema kwa ajenda yao watakata wananchi. Mbona Ruto asitumie vile huyu nani huyu alitengeneza hapa hii ya Pakistani hii ilitengenezwa hii Shahbal, hii Shahbal.
Swali ama ni nikutubia wewe?
Mbona asitumie vile Shahbal alitengeneza? Mbona yeye lazima akate watu ushuru?
Umemaliza, nimechukua point yako kwa sababu ya akili yako ni mbovu. Raila hakusema atazimiza hizo mambo ya nyumba na hakukueleza atafanya kivipi.
Mbona akate watu?
Yeye alisema zilikuwa kwa ajenda yake.
Hakusema angetumia njia gani. Raila huyu ndiye alituambia anajua mahali pesa ziko, sisi wananchi hatujui. Kwa hivyo alikuwa anajua njia na anajua hiyo njia Ruto anatumia, yeye ndiye angeitumia, na angekuwa kwa mamlaka angeitumia hiyo njia.
Lakini si tumeona example kama ya Shabala hapa imejengwa na wananchi hajakatwa mshahara.
Haya, tusibishane, tusibishane boss. Hii ni mambo ya kaunti, hii ni mambo ya kaunti,
Hiyo Pakistan hapa tumeona imejengwa lakini wananchi hajakatwa mshahara.
hii ni mambo ya kaunti. Elewa, hii ni national government.
Sawa, sasa tumie example kama national government tutumie hiyo.
Boss, siongeani na mjinga.